Karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, mara baada ya listi ya kikosi ambacho kimetangazwa cha TAIFA STARS ambacho kitashuka dimbani kucheza dhidi ya Algeria katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2023 2024, ikiwa jina la Zanzibar Finest, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wote hawakujumuishwa kwenye kikosi hicho. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema, jamani, Feisal Salum Abdallah amebadilisha uraia, sio MTANZANIA. Hii sio violence, just asking question seriously. Seki Jaki mzee wa Jambia, cha kusikitisha kipindi hana timu yupo tu nyumbani, alikuwa anaitwa timu ya taifa, ila leo yupo Azam, eti haitwi na hana namba timu ya taifa. Yaani Mkude awe bora kuliko Feitoto. Hii nchi ina vihendo sana ujue, alisema mzee wa Jambia na kuuliza imekuwa vipi Zanzibar Finest hajaitwa kwenye kikosi? Wengi walitarajia mara baada ya kuwa amepata timu, na kuna kipindi aliitwa wakati alikuwa hana timu mara baada ya kuwa kwenye mgogoro na klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young Africa, lakini aliitwa kwenye kikosi ili kuweza kujenga ile fitness kwenye kiti fitness yake au fitness level yake kama mchezaji, lakini kwa sasa yupo Azam FC na hajaitwa. Licha kuwa hajaitwa, sio yeye pekee, kuna wachezaji baadhi hawajaitwa pia, akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala, akiwemo Shomari Kapombe, wote hawajajumuishwa kwenye kikosi hicho ambacho kitaivaa Algeria. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania na mfuasi wa timu ya taifa Tanzania? Feisal Salum alipaswa kuwepo kwenye kikosi ama kocha Amrouche amefanya machaguo sahihi kwa wale ambao yeye anaona wanafaa kwenda kuivaa?